Sasa ni watu wangu, so natumai mko poa. So mi niko poa sana. So manzee, mi nimekaa hapa kazini nikafikiria hii dunia, unajua tunakuanga tofauti sana by the way. Hii dunia, dunia nayo ukiifikiria sometime you can go crazy, na ndio maana Paul alisema amejifunza kutosheka. Nimejifunza kutosheka, ni kuridhika. Ya, ni vizuri unaridhika tu manzee, juu we ukiangalia kuna watu wanaishi maisha fiti. Ukiangalia pande hii unaona watu wanaishi maisha tamu, maisha yenye ni dream life. Ukiangalia pande ingine unaona watu wanateseka kukuliko. Life is no balance manzi, life is no balance. So mtu kama mimi ninajiuliza, kama mimi unaona hapa mimi najituma kujituma, like every day I'm working so hard, hata mimi kupata off some, hata zile off day zangu mimi nakuta ninapiga mahustles. So nimekaa hapa hivi nikajiuliza, saa hizi kuna mtu anaenjoy maisha life mahari ina vacation, unaona. Kuna mtu saa hizi labda ako Dubai anajivinjari, na si ati ameenda one time, labda ni msee alitoka Spain alafu akaenda Dubai, maybe anapanga kwenda place ingine, dream destination, alafu kutoka hapo aende kwingine, unaona. Saa hizi kuna mtu anaishi nyumba yenye mimi nimeishi kutamani, ya mtu anaishi ile nyumba mimi nimeishi kutamani manzee, like ako na familia poa, maybe amebarikiwa, ni jamaa ako na nyumba poa, gari nzuri, ako na bibi na wakid wanaishi life poa, sometimes wanateka vacation, yani maisha yenye mtu hutamani. Saizi kuna mtu mwingine, oh my goodness, saizi amerelax tu mahali, tuseme kama ni Zanzibar, ako na whole month vacation kurelax pale, anatoka Zanzibar anaenda place ingine, anaenda ingine. Oh my goodness, sasa mimi na imagine na mimi hapa hata kupata pesa ya kuzunguka hiyo yote, at the end of the day, yes, tunaweza kuwa tumebarikiwa, but si kiwango hiyo ati mtu anaweza chukua one month vacation unalipa mahoteli na kucatch flight to another. Hapana, hata kama tumebarikiwa, hatujabarikiwa to that extent. Tumebarikiwa tu ile you can manage kuchukua ka vacation once in a while, si ile all the time, once in a while. Na kuna mwingine amebarikiwa, they can take vacation anytime they want man. Hata hapa America saizi kuna mtu mwingine ako Los Angeles, Las Vegas, Miami. Yeah, aliboeka na kazi kidogo akachukua ka trip kidogo, kutoka hapo afanye fanye kazi kidogo simple simple, pesa bado zinaingia, aende ka trip kengine place ingine, tuseme kama alikuwa West Coast akuje East Coast. Oh manze, hey, hii dunia na hii dunia hey. Okay, tukitoka hapo sasa, kuna wale bado sisi mahali tumefikia, kuna wale wanatamani kufika mahali tumefikia sisi, labda wanaona sisi kama tumemake it, tumefika into our destination. Na pia nyinyi wenye mnatamani kama kufika mahali sisi tumefika, kuna mtu mwingine ako nyuma yenu, yeah, anatamani kufika mahali umefika. Juu naonanga watu saizi wako Kenya, wengine wako na kazi za serikali kubwa ambazo ni dream job. Unapata mwingine ni lieutenant katika jeshi ya Kenya, unapata mwingine ako katika media, ni mtangazaji wa TV ama wa redio. Unapata mwingine ni content creator mkubwa, amekubalika na watu wanampenda, ananitext kuniambia mimi natamani, ama mwimbaji anajulikana anapendwa, ananiambia natamani nikuje Amerika. Yani ananiona kama mimi niko Amerika niko special kumliko yeye. Wakati huo kazi yenye ameshikilia, ama mwingine ni nurse ama daktari Kenya, ananiambia mimi niko na masters na ni daktari napata over 200,000 but natamani nikuje. So unapata hiyo kazi yake ya Kenya ya daktari ya 200,000, kuna mtu mwenye yako hiyo Kenya maisha yake yote na ndoto yake yote anatamani kupata hiyo kazi ya huyo daktari, na huyo daktari naye ako pale haridhiki, anafikiria venye atakuja Amerika, na mimi niko hapa Amerika na anafikiria venye watu wengine wanaishi maisha mazuri kuniliko. Yani they work easy, they make easy money, blah blah blah, they travel, they do all those shit. Oh my goodness. Hii life hakuna kutosheka. I think tangu mtu azaliwe na hadi akufe tunaishigi kupambana in a way that hakuna mtu ataisema I have it all. Ati umesema you have it all, hakuna mtu ataisema hivyo. So ndio maana ni vizuri kutosheka, una thank God because ya mahali amekufikisha. Yaweza kuwa si pale unataka kufika, but at the end of the day unafaa kuangalia mtu mwenye, hata usiangalia, okay, unaangalia wale wako mbele in a way of ya kukuchallenge kwamba siku moja unaweza tamani ufike pale na unaomba Mwenyezi Mungu akufikishe pale, but pia unafaa kuangalia wale wako nyuma, unaona kuna watu wengine wako in a more bad situation than you, unaona. So unashukuru Mungu na waombea pia wao God aweze kuwajalia na kuwapatia neema kama yenye alikupa. Otherwise, zaidi ya yote usikuwe na stress. Hii dunia sio wewe wa kwanza na sio wewe wa mwisho, because I came to figure out stress zingine ni sisi wanga tunajiletea. Juu kama kuna mtu alikuwa analia ati hana kiatu, hana kiatu.
Na analilia Mungu na anasugua Mungu until one day akapatana na mtu mwenye hana mguu akanyamaza akashindwa. Sasa mimi nalia sina kiatu, je huyu mwenye hana mguu? Si unaona? So at the end of the day there are some people going through a lot than you. So that's why we need to be grateful, have a positive mind, have a positive attitude. No matter where the life takes you, know that you're gonna overcome it. And as far as hujakata tamaa ama hujakata pumzi yako ya mwisho ya hii dunia, I always say anything can happen. Kuna mzee mmoja huko kwetu wa zamani alikuwa anasema chochote chaweza kutokea, unaona? So chochote chaweza kutokea, alikuwa anasema hivyo. So hata mimi ndo ninaambiaga watu kwamba chochote chaweza kutokea as far as hujakata pumzi siku yako. Mimi nasemaga I will only give up in this life wakati nitaona niko on my deathbed na it's my last minute kukua hii dunia. Kama kuna vitu siku achieve, nitaambia Mungu ni asante. I tried, I fought, nilijaribu niwezalo without no regrets behind, but I could not make it. Mungu ni asante. Unaona, at my deathbed hapo ndo mimi naweza give up na niambie Mungu ni asante. Niling'ang'ana, nilipambana, nilipigana, basi sikufanikiwa. Unaona, ni ndo mimi hiyo spirit nilikuwa nayo mpaka zamani. Otherwise nilikuwa nasema as far as naamka najiona niko uhai, mkono wangu na stretch, niko na nguvu, niko na afya. No giving up, no giving up, no giving up and no giving up.